Mpaka jana nilikuwa Rwanda. Ukienda Rwanda utaona maana ya kuinua kina mama wawe juu. Oh, kina mama wa Rwanda wanaotembea na madaha, wanatembea kazi wanafanya kama wanaume. Hapa wanaume ndio wanakuja makaratasi, niweke hiyo pande hii pande hii. Wamama vile vile wako na wamesoma. Tatu, vile vile vijana, watoto. Wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa nataka watu, nikamwambia watu, chukua hao watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, taweka mimi mahali. Mzee, nasema niweke mjukuu yako au mtoto yako. Wewe uko na watoto ambayo wamesoma, au watoto wanataka kazi. Baba vile vile anataka kazi. Mtu kama mimi sasa niende kutafuta kazi? Kazi gani? Nitaandikwa ajiri wa kazi gani? Mimi watoto yangu ni wanafanya kazi. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana. Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto wananisumbua namna gani? Sasa hii ndio kwamba tuinue vijana. Tuko na vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Hao ndio tutatafutie kazi. Lakini mingi hao ndio tutafutie kazi. Ama sivyo? Ama sivyo? Hii. Sasa mimi nasema tunataka tuweke Wakenya wawe kama kitu kimoja.